best mortuary? Hiyo ndio swali ambayo naulizangu kila wakati na mabest zangu. Nasema, how will you know the best mortuary? Now, today I'm going to give you four, kumention to four qualities of a best mortuary, because wase wengi wako kila mahali, oh, we nataka kupeleka mse wangu kwa mochari, ni mochari gani inakuanga fiti ama mochari gani inaweza ina offer the best services? How will you know this is the best mortuary? Number one, good reputation. Before hata uende mbali, mochari poa utaijua na good reputation. Kuna watu ambayo wamefanywa services pale. How did the facility ama how did the employee of the facility did their job? Unanipata? Walifanyaje kazi? Wali offer services zao? Reputation yao inasemaje? Kuna ile watu wanasemanga, nilienda pale nikapata services zao haziko poa, ama mwili yetu vile tulienda ilianza kuoza. Hiyo ndio utajua na the best mortuary ya kwanza, how the reputation is. Is it a good reputation or a bad reputation? That's the first thing. The second thing is the services. How do this facility offer their services? Services ambayo tunapata kwa mortuary ni after burial, before burial, unapata how did they prepare the body? How do the mortician ambayo wanafanya kwa mortuary wanasaidia the community ama wanasaidia the family of the deceased? Services zao ziko aje? Are they transparent? Unanipata? Wanapeanaje? Wanapeana usaidizi gani kwa the family of the deceased? So services zao zikiwa poa, hata wewe ambaye wale watakuwa wametoka kwa mochari watasema, hii mochari services zao ziko fiti, walitufanya hivi na hivi na hivi, they offer the services zao zilikuwa poa na they were affordable. Na another thing ni transparency. Are they transparent? Si isiwe ile tabia kwamba before they offer the service hawakuambii bei, lakini ikifika saa ile saa umekuja mwili ndo anakuwekea, okay, the final day the amount imekuja, unapata ni mob, do imekuwa mob kushinda hata the services maybe. Umenipata? Maybe unapata, oh, mwili bado kuna some bad smell inatoka pale, kama ni ulipeana nguo za dressing, hata dressing haikufanywa, maybe inaanza kufanywa saa hiyo mko hapo. Hiyo ni poor service. So the best service ambaye kama wana offer the best service, hiyo ndio one way pia kujua kwamba this is the best mortuary ya kupeleka your relative, your deceased. Umenipata? Na are they committed? And communication. Committed and communication, what do I mean? There's a way a mortician ama employee of a facility should be talking to the customers. So kuna wengine wanakuanga rude pia, hawataki hata maswali, hawataki hadi kuwaeleza anything. So hadi hapo so far ukipata mtu ako rude, utajua tu services zake pia haziko poa. But ukipata msee service zake pia, the way they communicate and they committed on their job, wakisema kama mwili kujia on Thursday, by hiyo Thursday ukifika unapata mwili iko well dressed, kuna hata pale ka good smell iko pale, hakuna mwili dressing code yao iko clean. Ni wewe tu kuchukua mwili, mnaambiwa pale mnaweza fanyia services zenyu pale. Unapata hata wewe uta appreciate how they treat you and how they have preserved your deceased. So hapo ndo utaanza kujua kwamba this is the best mortuary. Na usiende mahali upate mahali umehudumiwa mtu umepeleka your deceased na ukahudumiwa vibaya na bado ukarudi kama hujaongea. Please, huyu mtu anaongea pia. So how they communicate, are they committed to their service, are they transparent? Kama ni casket, wamesema casket ni hii amount, na hata wako na kama ni dress ama the clothes ya deceased pia wamesema the amount. Kama ni how many days the mwili itakaa kwa mortuary italipiwa this amount.
Umenipata? Kama kuna any charge watakuambia, kama ni ile tunakuja kuona mwili, kuna ile view charges kama iko, wanasema isikuwe kwamba hawasemi and then wakifika unapata do iko mob kushinda ile mlikuwa mna expect. So if they are transparent, kitu ya kwanza, hiyo ndio kitu ya nne, transparency. Ya tatu ilikuwa communication and commitment. Are they committed to do their job? Kuna watu bado bora ni mochari tu, mwili ikiletwa hata embalming haifanywi. Unapata mwili inawekwa tu kwa, kuna ile harufu, by the time unachukua mwili unapata kuna harufu tu ya decomposition imeshaanza tu mapema, na alikuwa mochari. A good mortuary unapata they should preserve the body by waeke mwili hadi watengeneze tu mwili, hiyo mambo ya harufu hakuna. So by the time unakuja mwili unapata hata we mwenyewe umefurahia mwili yako ilikuwa kwa hii mochari na imekuwa fiti. So ya pili ilikuwa services, how they deliver their services. Services zao zikoaje, na hizo services zao utajua pale kwa preservation of the body. Umenipata? And good commendation, kama they are being recommended with good nini, utajua reputation yao iko poa. Kama watu wanasema iko fiti, pia hapo kwa comment unaangalia unaona, this is poa, ama watu walienda hapo wakasema, tulikuwa such and such mortuary na services ziko poa. So those are the ways ambayo utajua the best mortuary ambayo unaweza peleka your deceased. Yes. For more tuendelee hapo, angalia hapo.
Learn with Mortician.